Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kumekuwa na story ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha mwanadada ambaye anaitwa Havel, na ukienda kutembelea katika ukurasa wake wa Instagram basi anajiita She is Crying. Hilo ndio jina lake ambalo unaweza kumpata katika ukurasa wa Instagram. Sasa huyu dada bana ametrendi baada tu ya video yake kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tumeweza kushuhudia wiki iliyopita bana ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anazungumza na marafiki zake, akiwa anawahadisia ni kwa namna gani basi ana mpenzi ambaye ni superstar. Sasa huyu dada alikuwa anazungumza na marafiki zake na kuwaelezea ni kwa namna gani bana anatembea na msanii Diamond Platnumz, na kitu ambacho alikuwa akijisifia anakuambia kwa sasa hivi msanii Diamond wala haogopi. Basi anafikia hatua basi anamwampigia simu anamwambia Havel, basi twende klabu, twende eneo la starehe tukaenjoy na namna gani vipi, kwa sababu anakuambia basi kipindi cha nyuma hapo msanii Diamond Platnumz alikuwa anaogopa sana kutoka na Havel kwa sababu tu alikuwa anaogopa skendo, kwa sababu anajua kabisa bana huenda Zuchu angefahamu basi hata ndoa isingekuwepo. Na kama ambavyo tunafahamu Diamond baada tu ya kumuoa Zuchu ni kama vile ametulia hivi, kumbe anaendelea kufanya mambo yake chini kwa chini, kwa sababu huyu dada alikuja kwenye ukurasa wa Instagram na akaweza kuiposti hiyo video namna ambavyo alikuwa akiwaeleza marafiki zake kwamba huyu mpenzi ambaye yupo naye kwa sasa hivi ambaye ni superstar, lakini pia akamtaja kabisa kwamba ni msanii Diamond Platnumz, basi anaendelea kumpa furaha na wala yeye hajali kuhusiana na ndoa yake na wala yeye hawazi kuhusiana na chochote kile. Basi baada tu ya hiyo story kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, basi Maimartha TV basi wakaweza kumpigia simu. Kama ambavyo tunafahamu mwanadada Maimartha ni mwanadada ambaye ni mwandishi wa habari, anaweza kushughulika na hivi vitu. Basi akaweza kumpigia simu moja kati ya marafiki wa Havel ambaye ni huyu dada ambaye anajinadi kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatembea na msanii Diamond Platnumz. Sasa huyo rafiki wa Havel akaweza kuulizwa na Maimartha kwamba ni kweli Havel anatoka na msanii Diamond Platnumz au aliamua tu kuleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii. Sasa huyo rafiki wa Havel bana aliweza kufunguka ukweli mzima na kudai kwamba hiyo sio story tu ya kujitungia, ni kweli kabisa Havel anatoka na msanii Diamond Platnumz. Na tena huyo rafiki wa Havel anakuambia basi pia Marioo anatoka na rafiki yao mwingine, na anakuambia basi hiyo ndio imekuwa ni michezo yao Havel pamoja na huyo rafiki yake, basi wamekuwa na michezo ya kutoka na wasanii tofauti tofauti. Lakini anakuambia Havel alikuwa anaishi huko Dodoma, lakini baadaye msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuona basi anapata wakati mgumu wa kuonana na Havel, basi akamhamishia hapa Dar es Salaam, na kwa sasa hivi amemfungulia biashara kubwa tu hapo Sinza, lakini pia amempangia nyumba kubwa kabisa apartment, ili mradi tu msanii Diamond atakapompata muda wowote basi anaweza kumpata, kwa sababu ukiangalia ilikuwa ni distance fulani hivi, ukiangalia kutoka hapa Dar es Salaam mpaka kwenda Dodoma, msanii Diamond ataga anaenda wapi, atamwambia Zuchu ninaenda wapi, ili akakutane na huyo Havel ambaye inaonekana wazi kwamba tayari ameuteka moyo wa msanii Diamond Platnumz. Sasa huyo rafiki wa Havel akaweza kutupa madini na kuonesha wazi ni kwa namna gani Havel anapendwa sana na msanii Diamond, lakini pia ni kwa namna gani hili swala Zuchu hajawahi kulifahamu. Na ukiangalia ni kwa mara ya kwanza Havel ameamua kujiachia na kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonesha wazi kwamba yeye na Diamond basi ni mtu na mpenzi wake. Lakini kilichomshangaza Maimartha ni kwamba hata Marioo na yeye huwa anachepuka. Marioo amekuwa ni mwanaume ambaye anasifiwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni msanii ambaye hana mambo mengi, lakini pia ni msanii ambaye huwa hachepuki mara kwa mara, lakini pia tunaweza kusema hata kama anachepuka basi ni kwa akili sana. Sasa baada tu ya Maimartha kumpigia rafiki kipenzi wa Havel, basi tukaweza kufahamu huo kweli na kuthibitisha wazi kwamba Havel ni kweli anatoka na msanii Diamond Platnumz, na hiyo sio story ya kutunga, bali ni ukweli mtupu ambao upo, na Havel ameamua kwa sasa hivi kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii kama vile amechoka kuendelea kuwekwa siri na msanii Diamond Platnumz. Sio mara ya kwanza tunaona msanii Diamond anafanya vitu vya tofauti tofauti, lakini pia vitu ambavyo vitamkwaza mwenza wake ambaye ni Zuchu. Kama kawaida ya wanaume tumeshawazoea bana, mambo yao wamekuwa wakiyafanya na wanawake tofauti tofauti, na baadaye tunavumilia hivyo hivyo. Lakini hili swala la Havel limekuwa limeshangaza sana watu wengi, kwani Havel namna ambavyo alikuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii, hiyo video ambayo alijirekodi.
Na baadaye akaiachia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Basi alikuwa anazungumza na marafiki zake na kudai kwamba msanii Diamond akija nyumbani kwake, basi anachukua zile cheni zake, anachukua nguo zake, anajirekodi, baadaye anaposti, anajirekodi, baadaye anaposti. Ni kama vile penzi limetaradadi, wanapendana kwa kiasi kikubwa sana. Ni kama vile Diamond amewekeza muda mwingi sana na huyu binti, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Sasa Havel siku ya leo ameweza kuzua gumzo kubwa baada tu ya kuweza kujirekodi video akiwa anazungumza na baadaye akaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kuonesha wazi kwamba yeye na Diamond ni watu ambao hawawezi kuachana. Hata kama Zuchu akifahamu kuhusiana na mahusiano yao, basi yeye binafsi anakuambia hawawezi kuachana kwa sababu kwa sasa hivi basi Havel ana kitu cha kuringia. Kwa sasa hivi anakuambia yeye ni mjamzito na ujauzito huo basi ni wa msanii Diamond Platnumz. Sasa itakuwaje kuwaje Zuchu akifahamu hili swala? Na ukiangalia Havel anakuambia basi huyo mtoto ndiye ambaye atamuunganisha yeye na msanii Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kinamsababisha huyu dada aendelee kujivunia zaidi, anakuambia msanii Diamond basi yeye ni Muislamu, anaweza kanioa mke wa pili, anaweza kanioa mke wa tatu, anaweza kanioa mke wa nne, yeye yupo tayari na wala hawazi kitu cha aina yoyote, kwa sababu anajua tu basi Diamond dini yake inaruhusu kuoa wake mpaka wa nne, hivyo basi hana wasiwasi. Na hata Zuchu akijua basi yeye binafsi hawezi kuwa na wasiwasi kwa sababu tu anajua Diamond pia ana ruhusa ya kuoa wake mpaka wanne, na hicho ndio kitu ambacho Havel mpaka sasa hivi anajivunia nacho, lakini pia anafurahia kuzungumza hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu anajua ni kwa namna gani ameweza kuuteka moyo wa msanii Diamond Platnumz. Sasa unaweza kuona ni kosa lingine ambalo Diamond ameweza kulifanya. Tunakumbuka kile kipindi ambacho yule dada aliweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, yule mrembo Rita ambaye aliweza kumuuzia Mange Kimambi message pamoja na video akiwa na Diamond chumbani. Baadaye Mange Kimambi akaviposti na tukashuhudia ikatokea mtafaruko kweli kati ya Diamond pamoja na Zuchu, na Zuchu wakaachana na Diamond. Mambo yalitokea ni mengi sana, lakini baadaye tukashuhudia Zuchu akamsamehe Diamond na maisha yakaendelea na baadaye wakafunga ndoa. Sasa hili ni swala lingine ambalo limetokea, Diamond na Zuchu wakiwa katika ndoa, yani wako ndani ya ndoa, alafu huyu dada anakuja anaanza kuzungumza hivi, anakuja anaanza kusema kwamba kwa sasa hivi ana ujauzito wa Diamond na hawawezi kuachana kwa sababu tu anajua Diamond anaweza akamuoa mke wa pili, anaweza akamuoa mke wa tatu, anaweza akamuoa mke wa nne, vile ambavyo yeye atataka, yeye yupo tayari huyu dada. Lakini unaweza kuona huyu dada ni kama vile yupo kwa faida kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia yule rafiki yake ambaye aliweza kuhojiwa na Maimartha alidai kwamba huyu Havel pamoja na rafiki yake mwingine ambaye jina lake halijatajwa ni kama vile wana hii michezo ya kutembea na wasanii. Wanajua kabisa wasanii wana pesa, basi wanaamua kutembea nao, kulala nao, lakini pia kuwaendelea kuwaonesha kwamba wana mapenzi nao, ili mradi tu hao wasanii basi waendelee kuwahudumia na kuwaweka mjini. Sasa Havel ni kama vile amenasa kwa msanii Diamond na kwa sasa hivi anataka kumzalia. Kuna kitu gani ambacho kitatokea mbeleni? Zuchu akijua itakuwaje? Familia ya Diamond ikijua itakuwaje? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like and turn on notification.